Usichukulie poa.
Muda wetu wa hashtag usichukulie poa, sauti ya Zungu. Leo ni zamu ya simulizi ya kukumbukwa ambayo si ya kuchukulia poa, inayotoa machozi raia wengi wa Colombia, hasa wa miji ya Caldas na Tolima. Basi ni hii ya mtoto wa kike wa umri wa miaka 13 Omaira Sanchez iliyotokea mwaka 1985. Omaira alikuwa ni mtoto aliyezaliwa Agosti 28, 1972 huko Colombia na alifariki Novemba 16, 1985 kwa mateso makali akiwa na umri wa miaka 13 huko Armero, Colombia, baada ya kukwama kwa siku tatu kwenye shimo lenye lava kutokana na mlipuko wa volkano uliotokea. Janga hilo la volkano lilipewa jina la Nevado de Ruiz, lilitokea Novemba 13, 1985 na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 2500, zaidi ya watu 25,000 yapa, huku binti huyo wa miaka 13 pekee akikwama kwenye shimo ambapo volkano hiyo ilipita. Unaweza kuvuta picha maumivu makali aliyopitia binti huyo alikwama kwenye shimo lenye volkano. Si ya kuchukulia poa. Vifo vya zaidi ya watu 25,000 huku binti huyo miaka 13 pekee akikwama kwenye shimo ambapo volkano hiyo ilipita. Sawa, wakati mlipuko unaanza, binti Omaira aliusikia na alipokuwa anajitahidi kukimbia ili aepukane nao, ndipo kwa bahati mbaya alipojikuta ameingia ndani ya shimo lililopo karibu na nyumba yao, shimo ambalo lilikuwa na maji mengi pamoja na volkano ndani yake, yaani ule ujiuji wa moto unaitwa lava. Hata hivyo ilimfanya akwame hapo huku akipitia maumivu makali. Hata alipokuja jeshi la uokoaji walijitahidi sana kadri ya uwezo wao, lakini lilishindikana kutokana na hali duni ya vifaa hivyo vya uokoaji kwa wakati huo. Zoezi la uokoaji la binti huyo lilidumu kwa muda wa siku tatu. Omaira akakwama hapo Novemba 13, 1985 akafariki, na hii ilikuwa siku tatu baadaye akiwa hapo baada ya kushindwa kusaidiwa. Moja kati ya picha maarufu ya binti huyo akiwa shimoni hapo ilipigwa na mpiga picha wa Kifaransa Frank Foma aliyekuwepo pia kwenye tukio hilo. Frank anasema lilikuwa ni tukio la kusikitisha ambalo sikuwahi kushuhudia katika maisha yangu, baada ya kuona hisia za mtoto yule akihangaika kujinasua huku akiwa analia. Wakati wakijitahidi kumwokoa alikuwa akifurahi akihisi ataokolewa na kuanza kuimba kwa furaha akihisi muda wote ataokolewa katika janga hilo. Lilikuwa ni tukio la kusikitisha kwelikweli. Muda mwingine alionekana akisali akiwashukuru waokoaji kwani aliamini watamuokoa, lakini siku zilivyokuwa zinazidi kwenda bila mafanikio ndipo alipoanza kulia kwa sababu alikuwa ameshakata tamaa ya kuokolewa. Damu zilianza kumtoka na kuanza kubadilika macho ya rangi na kuwa meusi, macho yakabadilika rangi. Hii ni hashtag usichukulie poa. Simulizi ya binti huyu hapa anaitwa Omaira. Se noma kweli. Hii ni hashtag usichukulie.
Usichukulie poa.